Hali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, huu ni wasaa wa Nipe Muda ambapo hapa tunakuja kujuzana madini ya kipambanaji. Na leo tuko na mpambanaji mmojawapo kwa maana ya Miss Angel Lyimo ambaye yeye anajihusisha na biashara ama ujasiriamali wa masuala mazima ya juisi za matunda asilia. Kwa hiyo tutakuja kujua namna gani anavyoenenda ama anavyofanya biashara yake, lakini mimi nikukaribishe nikitumai ujambo, ila kwa wewe ambao uzoefu hali basi Mungu akufanyie wepesi. Mimi nako Mtifu Delaferi Mavindi Kamavinga, twende sawa kuanzia mwanzo wa hiki hadi pale ambapo tutafika tamati. Karibu. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko naye Miss Angel Lyimo, yeye atatujuza kinagaubaga ni nini ambacho ni maana ya kile ambacho yuko nacho hapa ama kilichotukutanisha kwa wasaa huu. Karibu madam.
Asante.
Kwa faida mtazamaji unaweza ukajitambulisha kwa undani ili yeye naye akujua anayemtazama ni nani.
Kwa majina naitwa Angel Dennis Lyimo, ndo CEO wa Angel Juice. Najihusisha na utengenezaji na uuzaji wa juisi za matunda aina mbalimbali fresh yani.
Sawa, ni biashara yako umeanza toka lini labda?
Biashara yangu ina miaka 2 tokea nimeanza kipindi nipo diploma 1. Yes. Kwa hiyo sasa hivi huu ni mwaka wa pili.
Ni mwaka wa pili. Kwa hiyo kuna uzoefu kwenye hiki ambacho unakifanya.
Ndio.
Na ni sababu gani ambayo ilikupelekea mpaka ukafanya biashara hii ama ukaanzisha biashara hii?
Ninapenda tu, ni kitu ambacho yani kuanzia mdogo napenda tu yani kufanya biashara. Kwa hiyo yeye hamna chochote ambacho kimeniani, lakini ni kama si wito tuseme tangu ndani yeye kwamba yani ni kitu ambacho napenda, yani napenda tu kufanya biashara, biashara napenda.
Okay. Kwa hiyo ni kwenye kupenda lakini pia au umejiwekea na malengo maybe.
Yes, nimejiwekea na malengo, lakini umesema oh, umeuliza kwamba ni kitu gani kilichokusababisha, lakini naweza nikasema sina sababu yoyote, ninapenda tu yani.
Unapenda kufanya biashara. Sawa. Kwa hiyo miaka yako miwili nini ambacho nakiona kwenye hiyo safari ya miaka miwili mpaka sasa ambapo tumefika hapa?
Najiona yani kwanza ni vitu, baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa na malengo nayo kwamba nije nivifanye, yes nimefanya, ndio. Na malengo ya baadaye niweze kufanya kitu kikubwa zaidi, ndio.
Zaidi ya hiki. Sawa. Na ni kwa nini umechagua eneo hili?
Nimechagua eneo hili kwa sababu kwanza nilikuwa nasoma TIA hapo, kwa nikaona ni bora maeneo haya ambayo ya karibu na chuo. Kwa nisitafute sehemu ambayo iliko mbali nitakuwa yani nashindwa chuo, umetoka tu umeenda labda huko mbali, sehemu ya mbali ambayo umetoka kwa ningeshindwa. Nikatafuta sehemu ambayo ni karibu na chuo.
Okay. Sawa. Njia ambazo unatumia kwa ajili ya kuwafikia wateja wako, unatumia njia gani maybe na njia gani?
Njia ninayotumia ni wateja. Kwanza natumia pia mitandao ya kijamii, yes, kwenye WhatsApp, na post WhatsApp, Instagram, TikTok, yes, huko napata order pia.
Okay.
Pia mteja amekuja, labda wateja wa kupita amekuja, amekunywa, ameona kitu kizuri, anamwambia na mwenzie. Yes, napata wateja kwa design hiyo.
Sawa. Ni nini ambacho kinakujia ukiambiwa juu ya swala zima la customer care ama huduma kwa mteja wako ili aridhike na kile ambacho unakitoa?
Customer care ni muhimu sana kwenye biashara, yani ni muhimu sana. Jinsi vile mteja anapokuja mara kwanza unapompokea ndio inasababisha arudi au asirudi kwa mara ya pili. Yes, kwa hiyo mteja amekuja mara ya kwanza, kama sio mara ya kwanza, hata kama ni mteja wako wa kudumu, kwanza hata kama umekerwa huko inabidi kwanza umuonyeshe tabasamu, yes. Umpokee vizuri, umkaribishe vizuri. Ehe, kuna juisi gani? Labda yeye alikuwa anataka juisi ya passion, alafu juisi ya passion unaweza ukamshawishi kwamba passion sina, lakini kuna mango juice ni nzuri pia, utaipenda. Kwa hivyo pia kuliko unamwambia tu haya passion hamna.
Hivyo unaona, kwa hiyo inabidi upate ushawishi hata kama passion hamna, kuna mango, kuna avocado, unaweza kumwambia kuna avocado ni nzuri pia utaipenda kajaribu.
Okay.
Kwa customer care ni nzuri sana, kumjibu mteja vizuri, kumhudumia vizuri, kunasababisha pia arudi kesho yake.
Sawa, kwa mteja mpya, wewe ni vipaumbele gani ambavyo unavizingatia ili umfanye labda awe mteja wa kudumu?
Kwa mteja mpya tu hivyo namkaribisha vizuri, naambia karibu sana, tuna hivyo. Ndiyo,
Hivi. Sawa, na ikitokea maybe kuna mtu amekwambia kwa biashara yako na kile ambacho yani kile ambacho amekipata kwa mategemeo ya biashara ya kile ambacho ya huduma ambayo alitegemea, lakini na swala zima la malipo ni kama vile havijaendana. Unaliendo vipi? Kwa maana labda akikwambia mbona kama vile ghali.
Hapana, yaani hapo mtu akisema labda kama vile mimi juisi zangu zinaanza 1000, amekuja hapa anasema hey, mbona unauza bei? Yaani sijai nahisi kama kwenye watu ni mmoja au wawili ambao wanauliza mbona bei. Naambia ni bei kwa sababu tunatumia matunda mazuri ambayo ni matunda fresh, sio matunda yaliyooza, hapana, matunda mazuri. Tunatumia maji yaliyochemshwa, tunatumia ni umeme, tunatumia, kwa hiyo ndo maana kitu kinakuwa hivyo. Lakini imagine mtu anauza juisi 500, yaani unalipa kodi, kwa hiyo vitu ni vinalipa leseni, sijui taka, kwa hiyo inasababisha pia kwa kitu bei. Ndio, kwa hiyo naweza ukamwelezea ila kwa uzuri mteja akaelewa kwamba nauza 1000 au nauza 2000 au nauza 3000 kwa sababu ya hiki hiki na hiki.
Okay. Sawa, na kwenye hiyo safari yako pia maybe ni kipi ambacho unakihisi kabisa hiki ni kikwazo ni kwenye swala zima la kukufanikisha wewe, ama kila siku unakiona unakumbana nacho, lakini ni kitu ambacho unakihisi hiki ni kikwazo kwenye swala zima la kukamilisha biashara yako?
Kikwazo au changamoto tuseme hapa ni umeme tu.
Ni umeme.
Hamna kingine. Kama leo umeme siku nzima ulikuwa haupo, kwa hiyo wateja tu wanakuja wanarudi, hujafanya biashara siku nzima. Na mimi kila kitu natumia kubrandi matunda ni umeme, kufanya hiyo baridi ni umeme. Ndio, kwa kikwazo kikubwa ni umeme.
Kwa hiyo unaliendo vipi hilo swala kama hilo?
Na nitanunua generator, sina namna, nitanunua generator, hivyo.
Ah, ndo mpango wako. Sawa, kwenye swala zima una uelewa gani juu ya swala zima la branding? Kwa sababu wewe ni mfanyabiashara, ni vitu ambavyo vinahusika kwenye biashara siku za hivi machoni, lakini hata na huko pia tunakoenda. Kwa wewe una uelewa gani maybe?
Uelewa kuhusu branding. Nauelewa kidogo sasa na ila huko mtaani sasa hivi yani teknolojia tuseme imekuwa kubwa. Sasa hivi mtu anataka akae nyumbani kwake tu aagize kitu online. Kwa sasa hivi yani kila kitu, yani vitu vingi ni mtandaoni online. Yes. Kwa kama una biashara una nini, ni vizuri kuwa una post online, pia ukipost angalia caption, unaandika caption ya kumvutia mteja. Sijui hizi content hizi za kunanilia sijui yes, hizi tuseme challenge hizi, yes, kama content kwa ajili ya kuvutia mteja ili anunue, branding. Kama matangazo, kama labda unauza product yako kama ni ya kusafirisha, sio mimi tu juice, mimi juice naeka sticker kwa mtu amependa juice lakini labda hakumbuki pale sehemu, anaweza kaa kwenye chupa zile nimeweka sticker ya jina na namba za simu, kwa anaweza akapiga, hivi ni wapi tena, namuelekeza hivyo, au kama anataka delivery hivyo. Kwa hiyo branding ni nzuri kwa sababu sasa hivi ni teknolojia imekuwa, watu wengi wanapenda vitu hivyo. Yani sasa hivi ukae nyumbani unaangalia tu online, umeona kitu fulani umependa, unapiga simu, unafanyia delivery hivyo.
Ni kitu gani pia unajitofautisha na wengine maybe? Kwa sababu wewe hauwezi ukawa ni wa kwanza. Kuna wengine labda watafuatia wakikuona wewe ni mfano, lakini wewe unaweza ukawa pia ni umeona mifano mingine ukafanya hiki. Sasa namna ambavyo unaweza kujitofautisha na wengine, kwa sababu soko pia ni kuna ushindani. Kwenye huo ushindani unakabiliana nao vipi kujitofautisha na wengine?
Mi tu na ni natengeneza kitu kizuri, yes, kizuri na customer care nzuri. Pia branding, nafanya branding sana, yani branding sana, ukiangalia TikTok, ukiangalia Instagram, najitahidi sio sana, lakini najitahidi, yes, matangazo.
Matangazo.
Ndio. Kwa hiyo hicho pia ni cha kinajitofautisha sana kwa
Sawa, kwenye biashara mtandaoni kuna changamoto gani labda? Lakini pia kama una upande wa faida, faida ndio tunazieleza kwa sababu unawafikia watu wengi kama hivyo. Lakini kama kuna nyongeza unaweza ukaongezea. Lakini pia kama kuna changamoto kwenye hilo, wewe kama kijana unaweza uka-address maybe kwa swala zima la changamoto ya biashara ya mtandaoni, kwa sababu wewe ni miongoni mwa vitu ambavyo naamini kabisa vinawafikia watu wengi.
Changamoto biashara mtandaoni, mtu anaweza ameona kitu chako umepost, anakwambia niletee sehemu fulani. Zamani ndio kwa unafanya hivyo kwamba ameona mtu juisi umepost, niletee sehemu fulani. Hapo kwa sababu ni mwanzo ulikuwa huelewi, ulikuwa unampa boda, unamwambia delivery ni kiasi fulani, labda shilingi ngapi, unampa boda, unapeleka. Boda anafika sehemu ile anapigia simu mtu hapokei au hapatikani au ameblock, unaona. Kwa hiyo ni changamoto sana. Au unampelekea mtu kitu hajalipia, unampelekea mtu kitu anakuambia subiri nakuletea hela, anamwacha boda hapo anakuwa ametokomea. Kwa hiyo ni bora ile mteja sio ameona kitu alipie. Yaani bora alipie nusu, kwenye lipa namba unamtumia alipie nusu, nusu boda akipeleka anamalizia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa.
Inakuwa hivyo.
Mteja anaongea, yaani sijui wengine nia yao huwa ni nini. Sijui ni kumkomoa tu mtu au ni vipi. Maana kama imetokea emergency ni bora umwambie mtu kwamba imetokea emergency. Lakini mtu ameagiza kitu, boda anafika pale hapatikani au inatumika amemblock.
Sawa. Kuna swala zima la biashara yako, kwa maana na eneo pia ina msimu lakini pia ina majira. Kulingana na eneo hili la wanafunzi wakiwa wamefunga na wewe unaenda vipi scenario kama hizo zikitokea? Lakini kuna msimu ambao ni wa mvua nyingi na msimu ambao ni wa joto ambao watu wengi pia wanatumia juisi zako ama ni sehemu ya biashara. Wewe unaenda vipi hizi scenario zote ama mazingira kama haya?
Kwa mfano hapa si tuko maeneo ya chuo, kwa hiyo biashara huwa ni za msimu. Kwa kama kipindi ambacho wanafunzi wamefunga na huwa nauza mtandaoni. Maana pia na wateja wa mtandaoni. Kwa hiyo sisiki sana, lakini na wateja wa kupika na nyingine ni frame.
Kwa sababu wewe
Lakini tu mauzo yatafanyaje? Yanapungua. Sio sawa na mwanzo au sio sawa na wanafunzi wakiwepo.
Okay. Lakini kipindi cha mvua nacho
Hapa ni mvua inaweza ikanyesha asubuhi, mchana tu jua kali.
unafanya unaendelea nayo.
Yes. Tofauti na mikoani huko kwamba mvua ikinyesha asubuhi ndio siku nzima kunakuwa kuna hamna, kuna baridi. Lakini hapa
Hayo hivyo.
tofauti.
Sawa, kuna swala zima la packaging kwa maana ya kwa kweli mimi nakuona unajitahidi, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao pia nimefaidika na huduma yako, naweza kukiri hilo. Kuna wale ambao wanahofia wakikutana na bidhaa ambayo ina packaging nzuri na hususa kwenye mazingira ambayo sio supermarket, mazingira ambayo ya kuishi, kwa maana ya nini watu wana mwingiliano mkubwa. Kwenye hilo hapo unaweza ukamwambiaje mtu kama huyo, ama wewe unalichukuliaje swala la packaging nzuri?
Naamini kitu kizuri kinamvutia mteja. Kwa sio kwa sababu umeweka packaging basi ni bei labda itakuwa kubwa au sijui vipi, hapana. Inabidi ingia, ulizia, lakini wala hata sio bei. Na pia ni kitu kizuri kwa sababu kinakubrand, unajibrand, unakuwa umejibrand.
Okay. Sawa, kwenye biashara yako ninahusiana na pia afya ya binadamu. Hayo mazingatio kwenye hiko, wewe unaliwekaje hilo ama unalichukuliaje kwa uzito gani hilo swala, kwa sababu ukimess up kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea kwa mtu.
Ni kweli, ndio maana sisi matunda yetu tunapotoa sokoni vile lazima akija yaoshwe vizuri, tukishaosha
Ndio.
lazima tuwe tumevaa gloves, na nimevaa pia na kitu cha kufunika kichwani kwa ajili ya unamenya, una blend vizuri na maji, lazima tuchemshe maji. Yes. Kwa hiyo inakuwa safi na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Na ni kwa nini yakawa ni ukafanya uchaguzi wa matunda ya asili ama natural, na isiwe kwa kutumia hii michanganyiko ya chemical na vitu vingine kama hivi?
Kwa sababu tunapenda kitu asili. Unajua kitu asili ni tofauti na hizi kemikali kemikali sijui ni nini. Ndio kwa hiyo tunapenda kwa sababu ni kitu asili, hatuchanganyi na sijui hizi flavor. Kuna wengine juisi zao wanaweka flavor ambazo zimetoka hapo hapo ni nini kiwandani, lakini sisi hatuweki flavor kabisa, yani ndio juisi yani asilia kabisa.
Inakuwa hivyo. Kwa hiyo wewe ni chaguo lako hilo limekaa hivi. Sawa. Na nini ambacho nakiona kutoka pale ambapo kutoka hapa tulipo maybe na huko tunapoendelea, lakini japo mengi ni majaliwa, lakini kwa wewe tu malengo yako kutokana hapa hapa na hiki ambacho nakifanya.
Mbali sana. Yes, najiona mbali sana na nitafanya vitu vikubwa zaidi. Nimepanga hivyo na malengo hayo yani, kwa hiyo na yatatimia, naamini hivyo.
Sawa. Na ni sauti gani ama ni wazo gani ama hata ni koti gani ama ni kitu gani ambacho huwa kinakuongoza kwenye maamuzi yako ya wakati wote, ambayo hayo ni maamuzi maybe ya kupambania mafanikio yako ama kupambania kitu chako ambacho nakihisi hiki ni positive way?
Yaani nikiwazaga kitu sifanyi hapo hapo, labda kama ni wazo la biashara nyingine au labda kama ni wazo lolote kubwa kubwa nimewaza, sifanyi hapo, yaani nakuwa nalifikiria kwanza, pia namshirikisha Mungu. Yes, nasali ili nimuombe Mungu aweze kunionyesha kama hichi ninachokiwaza ni sahihi, au kama nimewaza mawazo mengi basi Mungu anionyeshe kitu ambacho kilicho sahihi. Pia namshirikisha, nashirikisha na wazazi wangu.
Inakuwa hivyo. Sawa. Na maybe ni watu gani ambao unachagua ama unaweza ukaamini ukawashirikisha mawazo ama pia ukaenda nao kwenye safari yako ya mafanikio?
Mtu ambao namuona huyu ana, yaani mtu ambao naona kabisa huyu ana mawazo mazuri au namuona kuna sehemu alipofikia. Kwa hiyo naweza nikamwona, naona huyu kabisa. Unajua kuna mwingine anakuwa ana wazo la kufanya kitu fulani lakini anashindwa, anakuwa na mawazo mazuri lakini kujaribu anashindwa. Asikate tamaa, ambao naona kabisa huyu hivyo.
Na maybe kuna nyakati ambazo ni ngumu, kuna nyakati ngumu wewe unaweza kuzihandle vipi? Ukiachana yani in general, ikiwa ni biashara, maybe hata maisha ya kawaida, nyakati ngumu wewe kwa wewe, kwa sababu ni faida, labda kuna mtoto wa kike pia naye ambaye anakutazama kwenye hili. Kwa wewe sasa unawezaje kulihandle? Kwa sababu tunavyochukulia si maisha stress kama ni kitu cha kawaida, lakini kinawaathiri watu wengi nyakati hizi.
Kwenye nyakati ngumu mimi kwanza nakuwaga nawaza sana, lakini mwisho na lazima nimshirikishe mzazi wangu, wazazi wangu, yani kwa ujumla lazima nimwambie babangu, lazima nimwambie mamangu. Pia lazima nitarudi pale pale, lazima nimshirikishe Mungu. Yaani lazima mimi kitu chochote ambacho nakifanya lazima nimuombe Mungu. Kwa hiyo hivyo hata nitafunga, nitasali novena ili tu niweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi, maana naamini kwenye kwa Mungu naweza nikapata, yaani ndo kila kitu tuseme. Sio tuseme, ni kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini nikisali, nikimuomba Mungu atanionyesha njia iliyo sahihi.
Atakuonyesha njia ambayo ile sahihi.
Au wazo ambalo nimeliwaza. Ndio.
Sawa, wewe ni nini ambacho kimekufanya ukaamini kwenye kufanya kazi kama mtoto wa kike, kwa sababu tunaliona hili jambo ambalo kwa watoto wa kike wao kujituma kama wao inakuwa nao ni shughuli. Una nini ambalo la kumwambia yule mtoto wa kike ambaye haamini kwenye nguvu zake?
Ni vizuri kuamini kwenye nguvu zako kwa sababu unajua pesa yako, yaani pesa yako ni nzuri kwa sababu pesa yako haina manyanyaso, pesa yako haina, yaani haina mambo mambo mengi. Ni wala haina manyanyaso, haina masimango wala nini. Kwa hiyo ukitafuta pesa yako unaweza ukafanya kitu chochote ambacho unataka. Kuliko pesa ile labda mtu amekupa au umemwomba mtu, kwanza utaanza kusubirishwa au labda utaanza kuambiwa sijui pesa nimekupa, sijui umefanya kitu fulani au umefanya kitu fulani sijui ni nini hivyo. Lakini kwa kutafuta pesa yako unaamua mwenyewe, sijui nifanyie hivi, nifanyie hivi bila masimango yoyote.
Hapo ulipofika nadhani kuna safari ambayo ilianza kwenye sekunde, dakika mpaka hii miaka. Ulianza anzaje? Maybe na mtaji ama ulianza anzaje kwa wewe ambavyo ulianza biashara yako?
Mimi kwa kipindi naanza Sikuanza na hivi, yani na ofisi.
Ndio.
Nilianza kwa kupeleka sehemu. Kuna marafiki zangu walikuwa na sehemu ya kutengeneza kucha, walikuwa wanatengeneza kucha. Kwa hiyo nilianza, kulikuwa kuna fujo, kwa hiyo nilianza kupeleka hapo. Kwa hiyo mimi nyumbani nilikuwa tu, nilikuwa na kaa hostel, nilikuwa na blender kwa ajili ya binafsi.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza vitu nikaweka. Kwa hiyo nilianza na mtaji wa matunda na glass tu. Kwa hiyo ni kama 30,000.
Kama
Hata sikumbuki kama inafika. Kwa mara kwanza ndo mtaji na nilianza na glass na matunda. Ndiyo.
Glasi na matunda. Ukaona visiwe vya kwako tu. Yaani huenda ukaiguse na jamii nayo pia. Na ni kila kitu, sema ni kaskazini, kila kitu ni fursa.
Ndiyo. Blender kwa ajili yangu binafsi nikafanya yakawa biashara.
Lakini ukaona ukaifanya hiyo ya biashara. Nini kitu gani ambacho kinakujia kwenye, ama ni utofauti gani kati ya urafiki na biashara? Ama unaitofautishaje biashara yako na urafiki?
Mimi marafiki zangu, yaani kwenye biashara ni biashara.
Okay.
Kwenye mambo mengine, kwa kwenye biashara na wana nidhamu na biashara yangu na mimi pia kwao ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo, kwa akija sio kwamba eti wanakopa sijui, hapana, hatuna hayo mambo.
Hamna hayo mambo.
Labda kama mimi mwenyewe nimeamua nimempa, na nimemnunulia, hivyo.
Na wakopaji wasiolipa unalitatua hilo swala kwa njia gani?
Wakopaji wasiolipa.
Wadaiwa sugu.
Bad debts. Wadaiwa sugu yaani kukopesha ni jambo tu hilo la kawaida, lakini pia mimi sina wadaiwa sugu.
Okay. Hauna hizo takwimu.
Hapana, sina.
Sawa, kama ni hivyo. Na ni yupi ambaye una, ama ni kipi ambacho unakiona kama vile mfano kwa watu ambao unatazama kwenye mienendo ya maisha yako,
Wazazi wangu.
wazazi wako, na maybe ni sifa zipi, kwa sababu huwezi ukachukua vyote, ni sifa zipi ambazo unatembea nazo?
Okay, babangu pia ni mfanyabiashara, mamangu pia ni mfanyabiashara, ila anafuata sana baba. Ni mtu ambaye yani anapambana sana, babangu pia ni mtu ambao hakati tamaa, anatujali. Kwa hiyo hivyo. Kwa hata vitu vingi nachukua ushauri kwake.
Sawa, kwa hiyo wewe umesemea kuanzia chuo ukaanza biashara mpaka wasaa huu. Kuna wale ambao wanaonaga maisha ya chuo ni kusoma alafu na mambo mengine ni bata ama mambo ambayo hayahusiani kabisa na kujihusisha na kutafuta fedha. Wengine ndio wale ambao fedha pia wanazipata kwa njia ya bumu ama pia na zile ambazo ni kutoka kwa nini, kutoka nyumbani ama sapoti za familia. Wewe unaongeaje na mtu kama huyo? Kwa sababu wengine wanakuja kujishtukia nyakati zimeshaenda, anakuja kushtuka kile ambacho pia alikuwa anakipata kimeisha. Kwa wewe hapo ambaye umeweza kupigana hayo mapigano kuanzia ukiwa chuo mpaka wakati huu.
Mi na washauri, sijui niseme nashauri, kama wewe ni first year au kama ni uko second year au hata third year, bado hujachelewa.
Ndio.
Anza ulipo. Yaani anza na ulicho nacho. Yaani hata kama sijui una hiyo hiyo 20,000, 30,000, 50,000, 100,000, unaona ni ndogo kwamba haitoshi, lakini hapana. Yaani unacho, ukianza na ulicho nacho, ndo kwanza ndo utakuwa na nidhamu ya, yaani maana umeanzia chini, unajua kabisa. Kwa hiyo anza na ulicho nacho na Mungu atasaidia. Mradi tuwe na juhudi, usikate tamaa, usali, muombe Mungu. Kila kitu utafanikiwa. Na hiyo pia ni nzuri kwa sababu hata ukimaliza chuo unakuwa yani hauhangaiki tena ile sio umetoka chuo unakuja tena mtaani unaanza kuhangaika, umemaliza kwa chuo sasa unakuja kuhangaika ajira sio nini. Lakini ukiwa na kitu chako hata ukimaliza chuo kwanza utakuwa tayari umeshazoea biashara, ushajua wapi hapa nifanye hivi, wapi nakosea, wapi kuna hasara, wapi yani ushazoea. Kwa hiyo unajua kabisa namna ya kuhandle biashara yako na utakuwa na wateja kwa sababu wateja wanaanzia huko chuoni uliposoma. Hivyo tofauti na mtu yule ambaye ametoka tu kumaliza chuo afu akaanza kufungua biashara. Kwanza hiyo yani kwa sababu unakuwa na mawazo ndo huna ajira bado ndo unaanza kufanya biashara, mambo yanakuwa pressure inakuwa kubwa, ukipata hasara kidogo yani unakuwa unaona unachanganyikiwa.
Pressure inakuwa kubwa.
Lakini ukianza kwanza huko chuo tena ukianza na kidogo ambayo ile ile wazo lako hata kama unataka kufungua sijui duka la nguo, anza na huo mtaji wako kuwa kama winga huko Kariakoo kwenye duka huko, hivyo hivyo unavyoenda ndo kitu kikubwa kimeanza na kidogo.
Ndo vitu vinaenda. Okay.
Sawa, kwenye swala zima la biashara kuna siku za kupata, kuna siku za kukosa. Wewe unaweza kwenda vipi sasa kwenye siku ambazo zinakuwa haziko sawa?
Ni kupangilia tu mikakati yako kwamba mikakati na kuwa na nidhamu ya pesa yako. Unakuwa umezoea ni mojawapo ya changamoto kwenye biashara.
Okay.
Kwa hiyo hutakiwi kuzikimbia bali unatakiwa kukabiliana nazo. Kuchukulia ni kitu cha kawaida kwenye biashara.
Okay. Sawa kama ni hivyo. Na kuna kitu gani ambacho pia unaweza ukamuencourage yule ambaye ni mzazi, hata yule ambaye ni kijana akitazama kwenye hiki kupitia wewe ambaye umefanya uthubutu wa kujiajiri ama kujitafuta fursa na ukaifanyia kazi. Nini ambacho unaweza ukamshauri yule ambaye anasubiri ajira ama pia mzazi ambaye ana kijana wake hajui nini cha kuanzia?
Kwanza tunaanza kwa wazazi. Washauri wazazi, kama mlezi una mtoto wako, amesoma chuo, amemaliza, mpe sapoti. Maana kuna wazazi wengine hawatoi sapoti kwa watoto wao, hawashauri watoto wao vizuri. Ndio kinachosababisha, lakini kama mzazi unampa mtoto wako sapoti nzuri, unamshauri vizuri, mwambie labda amekupa wazo, nataka kufanya hivi, ukamshauri vizuri, ukampa sapoti vizuri, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Inakuwa sawa.
Mradi tu ni njia nzuri, kwa hiyo msapoti mtoto wako au ndugu yako au
Kwa mtoto ama kijana
kwa kijana pia ni hivyo hivyo tu kwamba anza na ulicho nacho, anza na ulicho nacho.
aanze na alicho nacho. Sawa, unaionaje nafasi ya mtoto wa kike nyakati hizi? Hii sasa ni general. Unaionaje nafasi ya mtoto wa kike kwenye jamii ilivyo na tofauti wa kizazi kile na kizazi hiki ambacho tunakizungumza?
Mtoto wa kike yani kama kwenye hivi biashara, ukifanya biashara, na mimi nitaungwa mkono kwa sababu mtoto wa kike ni anatangulizwa sana, sijui niseme yani ana kubwa sana.
Ana influence.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana ukianza naamini mtoto wa kike kwenye biashara hivi inabidi ukiwa na nidhamu, maana mtoto wa kike tunapewa kipaumbele sana. Kwa ukiwa na nidhamu, ukiwa na uthubutu,
Unaona sasa hivi watoto wa kike wanatoka. Wengi wanatoka. Na kuna nafasi nyingi kwenye jamii tunawaona viongozi huku kama hivi. Kuna kipindi ambacho mtoto wa kike ilikuwa ni mama wa nyumbani tu, ikiwa hivyo wakaanza kujikwamua kidogo kidogo, ni hawa wafanyakazi ambao ni kazi official. Kuna swala zima pia la tamaduni kama vile masuala mazima ya ndoa na mahusiano. Unalichukuliaje likija ni swala zima pia hapo hapo kati likakutana na biashara?
mahusiano na biashara.
Mahusiano na biashara, lakini pia maybe ndoa na nini na biashara. Sababu kuna wanaume wengine hawataki wake zao ama wenza wao wafanye kazi. Wanaona kama vile ni sehemu ambayo wanaweza wakamweka katika mazingira ambayo ni hatarishi huyo ambaye ni mwenza wake.
Kwanza kwa mwanaume ambao hataki mwanamke wake asifanye kazi kwa sababu eti sijui huko watamtongoza au sijui atakuwa na wanaume wengine huko, wanakosea. Kwa upande wangu naona wanakosea kwa sababu mwanamke kama umeamua mwenyewe kufanya, kama umeamua kuwa na mwanaume mwingine au kuchepuka au kuwa na mahusiano mengine, unaweza hata akikufungia kwenye geti la social.
Kwa nini?
Yaani inawezekana. Wanaume mwape nafasi wake zenu au wapenzi wenu kufanya biashara, kufanya kazi au kwenda kazini. Kwamba usizani kama kumwacha atoke aende kazini au ofisini kutasababisha eti atongozwe au awe na wanaume wengine, hapana. Kwa sababu kama akiamua kunanilia kufanya hivyo atafanya hata bila huko kwenda kazini na atafanya tu. Kwa kuwa tu na imani naye na umwamini hivyo, kwa sababu kuna leo na kesho huwezi jua. Unaweza ukasema kwamba mimi ndo baba, mimi ndo nitaleta kila kitu, labda ndo. Kuna leo na kesho, mna familia, mna watoto, labda umepata ajali, umekufa, aya, itakuweje?
Au kuna kufilisika maybe.
Au yes, pia kuna kufilisika. Hata kama una kampuni umefilisika, vipi hujamwelekeza hata mke wako hajui, hata kama una kampuni mke wako hajui, I mean hata kama yes, tuseme umefilisika, aya, mnafanyaje?
Kufukuzwa kazi.
Unakuwa unakosa support ya upande mwingine kwa sababu umemkataza mwanaume wako, mwanamke wako asifanyeje, asifanye kazi, au labda ndio hivyo umekufa umeacha kampuni.
Asifanye majukumu.
Kama mke wako hajui kuendesha kwa sababu hujamfundisha na ulikataa atoke, itakuwaje? Atashindwa kulea familia, atashindwa kulea watoto, kwa sababu hata kama kuna kiasi gani benki, lakini pesa ikitoka bila kuingiza lazima iishe.
Sawa, mi naweza kusema kwa leo tunafika ukingoni. So ni wasaa wako wewe kuzungumza na mtazamaji ama yule ambaye pia atavutiwa kuwa mteja wako, maeneo ambayo unapatikana, lakini pia means ya communication ama mawasiliano yako pia unaweza ukashare, ni wasaa wako.
Okay.
Haya.
Karibuni sana Angel Fresh Juice, tuna juices za aina zote, smoothies nzuri sana ya matunda fresh kabisa. Tunapatikana Kurasini Uhasibu, karibu na kituo cha TIA. Ukifika tu stendi ya Kigamboni pale mtaa nyuma hivyo. Kwenye mitandaoni Instagram utatupata kwa Angel Products 01. TikTok pia utatupata kwa hivyo Angel Products 01. Namba zetu za simu ni 0679780887. Pia kama ukitaka ku request tupo au Google, kama unaweza kutumia Google, unaweza ukafika hapo utaandika Angel Fresh Juice kwa herufi kubwa, itakuleta mpaka hapa. Karibuni sana, tuna juice nzuri, tunatengeneza kwa usafi kabisa kwa ajili ya afya zetu.
Sawa, mimi nikushukuru sana dada.
Asante.
Haya.
Karibu.
Naam, tumefika hitimisho ya kile ambacho tulianza nacho. Mimi nikushukuru sana kwa mtazamaji ambaye ulikuwa nami kuanzia sekunde hadi hiki ambacho tumefika wasaa huu. Mimi nikushukuru kwa wewe ambaye pia umetega sikio lako, nadhani kuna kitu ambacho umevuna, lakini unaweza kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu, Habari Maalum TV. Mimi ni wako Mtifu Delafer Mavindi Kamavinga, lakini sina budi ya kuwashukuru wale wote pia walioweza kufanikisha kipindi hiki kukufikia wewe. Kwa maana nyuma ya kamera ni Hosea Chaze, lakini pia na dereva Fadhili Sanyero ambaye ameweza kutufikisha maeneo ya Wasibu hapa katika kituo ama hii point ambayo tumekuja kufanyia kazi, na sisi ni watu wa kazi. Kwa hiyo kama ni hivyo, tunatoka hapa kwa Miss Angel Lyimo ambaye kituo chake cha Angel Juice unaweza kujipatia juisi za matunda asilia na vitu kama hivyo. Basi nikutakia tu wakati mwema, uendelee kutazama Habari Maalum TV kwa vipindi mbalimbali. Tukutane sana wakati kama huu. Bye bye, mpaka wakati mwingine.